Those politicians who are in Senate who are trying to insinuate or say that this program is not real, we have been conned, we urge them waache kupiga siasa na sisi. Kama unataka kusimama kwenu, enda tafuta siasa huko. Tumegojea for a very long time, lakini saizi tunaenda.
So ningetaka kuambia watu hiyo mambo ya kuenda na mambo ya agencies za online waache, waende na ile legit agencies, wale ambao wamepewa kazi na serikali.
Tumesema habari ya documents, tumesema habari ya alafu wakati unakuja huwezi beba hizo mzee tena, utatupa tu. So badala ya kutupa.
Hiyo ndio visa. Francis Maina.
My name is Reuben Wahome or Marangi. I'm from Laikipia. I'll be traveling to Serbia. So we are very grateful for this program, Kazi Majuu, which was started by our Honorable CS Mutua. And we would urge those politicians who are in Senate who are trying to insinuate or say that this program is not real, we have been conned, we urge them waache kupiga siasa na sisi. Kama unataka kusimama kwenu, enda tafuta siasa huko, ambia watu wenu, lakini sisi we know tumegojea for a very long time, lakini saizi tunaenda. So we have leaders who like to say something. I'm an elected leader, a legit leader by the groups. So kenye mimi nawaambia ni kenye inatoka kwa group. So tafadhalini, ningetaka Edwin akuje ongea kidogo, Nicholas na Godfrey na Kevin, they have something to say.
Habari zenu.
Karibia. Yeah, tatafuta agenda. I think it's open also. Yeah.
Kwa majina naitwa Edwin Daudi.
Ongea.
Mimi ndio ule mnasikianga Makuku. Mli interview back at Kabete when CS was there. Mimi ndio nilikuwa naitwa Makuku, nilitrend sana. So ile kitu nataka kuambia politicians, mwachane na CS. CS anafanya kazi mzuri. Na ukiangalia watu wote, hii ni testimony. Si tumekuwa patient mpaka saa hii unaona at least watu wana travel kesho. Hata mimi na travel. So mkisikia Makuku ako nje ndio huyu, na nitafika huko, tutawa represent vizuri.
Na kuku tuchinje,
Na kuku tutachinja kesho. Ile kuku tulikuwa tunasema CS, bwana CS, tafadhali tutafutie hizo kama kuku tatu tuchinje, ama jamaa wa kule kidogo. At least hata wakifika huko majuu watasema ile kuku tulikuwa tunaongea ni real. So wanasiasa, tafadhali, hii kazi ya majuu ni legit na mtu asiwadanganye. Sisi ndio wale wenye tulikuwa tunaenda. So mi nawaomba tafadhali mkae kando kidogo, muache agent na maybe kama mnataka kuwa ma agent kwanza, kama Wakisii wameharibiwa jina by the way. Tuongee tu kweli. Wakisii saa hii nasikia venye wanasema huko majuu, ma agent, yani wale employers hawataki Wakisii. Sasa mnataka sisi Wakisii tuende wapi?
waache kuchoma Senate.
Niliona hapo kwa media juzi. Juzi tu CK Live niliona Wakisii ni wote. Na ule mwenye wanasifu hapo nilisikia wakisema sijui Senator Orwoba. Senator Orwoba ni Mkisii. Nilisikia wakisema kuna process ilikuwa Bobasi. Bobasi ni Kisii. So unaona tukiongea hapa, unajua kuna vitu zingine tunaongea hapa. Hapa ni kwa media. Tukiongea zinaharibia watu wengine wenzetu. So mimi nawaomba Wakisii sisi ni wazuri na tutaendelea kuchinja makuku.
Good afternoon. My name is Francis. Nimetoka Embu. Mimi ni Mkenya wa kawaida. Na kwanza nishukuru government na kiongozi wetu hapa Dr. Alfred Mutua, sababu tangu apewe hii docket mambo imekuwa swali. Vijana wameanza kupata ajira.
Including myself, sababu from 2023 nimekuwa Germany. Na this is my third time now. Na tena niwaambie, serikali inafanya kazi. Juu kama sisi tulikuwa watu 220, saa hii tumepaki kitu kama 150. Saa hii 120 wameenda. Sisi tumepakia kama watu 30, tunaenda next week. Ningeomba tu serikali ifanye hivi tu. Tumeshukuru kwa kwenda ndio, lakini kuna kitu ningeomba serikali itimize ama itusaidie. About visa, Germany tunapangwa visa ya 1 year. Saa hii visa yangu imetoka ndio, nafaa kwenda next week. Lakini sasa unaona visa yangu ita expire next year, January. So hapo kuna miezi kadhaa imefanya nini? Imepotea. So nilikuwa naomba hivi, sababu sisi tumeenda huko na Wajerumani tumejimarket vizuri, na wanasema Kenya they are hardworking people, isipokuwa tu wachache kidogo kidogo, hiyo sikosa, sababu hakuna kitu mzuri isiyokuwa na nini na dosari. So ningeomba serikali kama ni mambo ya visa itutetee, sababu serikali iko na nguvu na iko na uwezo. Ienda kwa Germany itutetee, tupewe visa angalau ya miaka ngapi? Ya miaka 2. Ili tukimaliza mwaka wa kwanza kama December, tunaanzia again bila matatizo mingi sana ya kwenda tena kutafuta visa ya mwaka ujao. So kama tulikuwa na visa ya miaka 2 hapo ingekuwa sawa. Hiyo ingine ni kitu moja nilikuwa nataka kuongea kuhusu wana youth wenye wako nje ambao hawako hapa. Some wanasema aje, ndio serikali inasaidia watu kwenda na wale hawana pesa inajua venye ina organize na youth fund. Sasa hii mimi sio youth, mimi sio I'm not a youth sababu nimepitisha 35 years. So naulizaje, serikali iko na uwezo wa kusaidia pia wale wako 35 ama 36 ama 37 years na wako na nguvu ya kufanya kazi na hawana pesa, wawasaidie waweze kwenda, wakienda waweze kulipa. Hiyo swali ni ya our CS. Hiyo ingine nilikuwa nataka ya mwisho ni kuhusu vijana. Tafadhali nawaomba vijana, wakati tumeenda huko nje tuwe tu mambo zingine, tusichome. Mboka ni mboka. Umepata mboka. Sasa mimi nilikuwa nafanya kazi hapa ya hoteli, lakini sasa hii niko sawa sababu Germany wanatulipa vizuri. Yes, I'm earning like a PhD holder. So I'm okay. Mwote salama na Mungu awabariki. Thank you very much, our CS.
Ongea Kijerumani kidogo. Ongea Kijerumani.
Okay. Habari yenu? Hivyo. Good afternoon. I've been requested to talk a little bit German. In German we say Guten Tag. Wie geht es dir? Nauliza, how are you doing? I am one of those wenye tuko kwa German group. We've been doing this for 3 years now. This is our third contract. We would like to thank Mbugua, our agency, ako pale, Amos Mbugua. He has been facilitating this for 3 years. And Madam Wanja, and our lovely government, our CS, Alfred Mutua. We just want to say thank you. This is a very good opportunity for us, for the youths. Imetusaidia sana. It has helped our families. It has helped our loved ones. Na imetuinua sana. We just want to say thank you so much, and we would like to request the government, just like my colleague has just said, for a visa that lasts longer, because 1 year visa is a bit short. We thank you for facilitating the 1 year visa, but we would like a longer visa. And that is it. Thank you so much.
Okay, I'm Godfrey Bote, Githae from Nyeri. Okay, for me personally, I was in darkness. But now I can see the light in the tunnel, 'cause mimi natoka Nyeri, na wakati mliniona kwa Jeff Koinange, okay, there was some hearsay that from the politicians, it was messages from one of our members who are going to Iraq and Qatar. So there was some politicians who are misleading other members and telling them there's nowhere you are going, and where you are going, you are going to be treated. And also there were some people who were sent in the Bunge Towers who could say that tulikuwa tumeenda kule Iraq lakini tukamistreatiwa. So I thought as you had heard what I said about kuna watu walikuwa wameenda huko Iraq. Kwa hivyo ni watu walikuwa wameenda kitambo, na as our CS said, kuna watu walienda na mambo ya online agencies, of which that one is not part of us. It was not part of us. So ningetaka kuambia watu hiyo mambo ya kuenda na mambo ya agencies za online waache, waende na ile legit agencies, wale ambao wamepewa kazi na serikali. Alafu kuna kitu moja ningetaka kuambia watu, na sana sana my agent, please, our dear agents, mode of communication and hiyo communicate na sisi vizuri. Ukiulizwa swali unajibu vizuri. Kwa hivyo we will get that hope that we are going somewhere. But if you ask a question and keep quiet, we decide that you are arrogant. So you may decide to do other things of which are not relevant to the procedures. And for that,
You went to TV.
I went to TV to
I did watch. What did you say? Why did you go?
I went there because I wanted to know the I was called by one of the nini au watu wa media.
Who invited you there?
I don't know who gave them my name. I found myself being called at about around 8 in the evening to represent the nini, watu wale wanaenda majuu. So I had to go. And it's good because this thing could not have happened for us to know the truth. Isn't it? Hey, watu hawangejua ukweli. Sasa mtu asi ameambia watu ukweli. Na hatuko kwa giza sasa. Na tunaona tunaenda juu, tutapaa zote.
Okay. Sawa.
Na Bwana Alfred Mutua, we are glad for your coming here for to confirm us what is going on. Now we are in the right track. Thank you.
Yes, good afternoon, members of the press.
Volume, volume.
Volume.
Yes, good afternoon. My name is Kelvin Ngigi Gathita from Nairobi, and I'm glad to be part of the process of Kazi Majuu and Alfred Mutua. And we are much grateful that he gave us this platform and this opportunity at least to use the Kazi Majuu program as a bridge to get to our dream jobs. We are so much grateful, Bwana CS, and we are here to testify that this thing is actually a reality. It is a reality, and there are some of us, some of our colleagues have been traveling throughout the months, but some of us, the process has been delayed kiasi, but the CS has explained the reason as to why, and we have been patient enough to this date, and we are much grateful. Now, I want to urge the youths who withdrew from this process, labda juu ilikuwa imekaa kidogo ama ilikuwa inakaa ni kama haitafanyika, please come back and enroll through this process because it's actually a reality. I personally, I'll be headed to Russia, and I'm glad for that opportunity. I'm just 1 month away from my process. And first of all, we'd like to appreciate the effort that has been made by Malo Agency and Global Face and Festus. He has actually taken Madam Nasra and Amos. They have actually worked hard to see this dream come to a reality, and we are much grateful. Now, the other thing is to the youths that are here. Once when we get our opportunities kwenda work abroad, let us be ambassadors of our nation. Let us portray a good image. Let us sell our country. Let us raise our flags high. Let us represent the country in a better way. Hata kama kuna mambo ambayo labda inafanyika huko chini chini, don't expose the government of Kenya, because actually you are not there just as an individual, but you are there as an ambassador of this project of the government. So what I would say is that hata ukipitia mahali labda umekwazika kiasi, communicate back to your leaders here in Kenya. There is a group, WhatsApp group.
Communicate to your group leaders and they'll communicate to the agencies and the CS. So there is a better way of communication. It's not a must you raise up banners and destroy the image of the country. There is a way of communicating, and at least we are going to get it done in a better way.